Ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu Katika Uwepo Wake Yesu Kristo, ninachukua nafasi hii kukukaribisha kwa ajili ya neno hili la tafakari ambalo tunakwenda kujifunza. Tunachokwenda kujifunza, tunakwenda kujifunza kuhusiana na maisha yetu ya wokovu. Hilo ndio litakalokuwa kichwa cha somo letu. Na nitakwenda kusoma katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Katika uungwana huo Kristo alituandika huru. Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa. Mstari huu wa kwanza unatufundisha kitu ambacho ni cha msingi katika maisha yetu ya wokovu. Tunaona huyu ni Paulo ambaye amekuwa akiwaambia Wagalatia ya kwamba Kristo Yesu alichokifanya kilikuwa, kwa lugha ya ustaarabu, ni kwamba kilikuwa ni kitendo cha uungwana. Kwa nini kilikuwa ni kitendo cha uungwana? Kwa sababu alitutendea sisi wanadamu kitu ambacho hatukuwa tumestahili. Na kwa nini tulikuwa hatustahili? Tulikuwa hatustahili kwa sababu tulipewa nafasi. Mungu alipotuumba alituwazia yaliyo mema na akatutengenezea mazingira mazuri, jinsi gani tutakaa na jinsi gani tutakavyoifurahia dunia hii na maisha ambayo aliyotupatia. Lakini kwa ujinga wetu tukaharibu. Aliyeharibu ni baba yetu Adamu na mama yetu Hawa. Lakini dhambi hiyo imeenda ikitembea kutoka kizazi hadi kizazi, hata imekuja kutufikia na sisi ambayo leo tunaishi. Na itawafikia na wale pia ambao watakaozaliwa, ambao kabla Kristo hajarudi wataweza kuishi katika dunia hii. Sasa katika hali ya namna hiyo, Mungu alikuwa anamtaka mwanadamu awe karibu naye, aweze kuwa na nafasi ya kumfurahia mwanadamu ambaye ni muumbaji wake, na mwanadamu pia awe na nafasi ya kumfurahia Mungu wake ambaye ni muumba wake. Lakini baada ya kuharibu, kwa lugha ambayo naweza nikaisema ya kiustaarabu ni kwamba mwanadamu hakuwa muungwana kwa sababu ya kile ambacho alipaswa kukitenda, jinsi alivyokuwa anapaswa kuishi hakufanya hivyo. Kwa hiyo akawa ametenda kitendo ambacho ni kibaya. Lakini Mungu kwa upendo wake, kwa sababu alimpenda mwanadamu, akaja akatenda tendo la kiungwana. Ndio Paulo anasema hapa kwamba katika uungwana huo Kristo alituandika huru, kwamba kwa kitendo ambacho alikitenda, kwa mtazamo wa neno lenyewe la uungwana, ni tendo la kutendewa lililo jema. Kwa hiyo sisi wanadamu tumetendewa tendo jema kutokana na gharama ambayo Kristo Yesu ameilipa, na ameilipa kwa sababu ili aweze kuturudisha tena kwenye nafasi ambayo tulikuwa tumeipoteza. Kwa hiyo alitutendea uungwana, na katika kitendo hicho cha uungwana alifanikiwa kumrudisha mwanadamu kwenye nafasi yake ambaye ni mimi na wewe. Ameturudisha kwenye nafasi yetu kwa baada ya kutuondolea ile hatia ambayo tulikuwa nayo, ambayo ilikuwa tunatembea nayo, shetani akituhukumu nayo kila iitwapo leo. Kwa hiyo Kristo Yesu ameturejesha katika nafasi yetu baada ya kuilipa ile gharama. Na ile gharama aliyoilipa ndiyo imetuandika sisi ama imetuandikia sisi hati ya msamaha, kwamba gharama ambayo aliilipa ilienda ikatutengenezea mazingira, kwamba kama kuna barua ambayo ilikuwa imeandikwa inahitaji ukamilifu fulani ama ukamilisho fulani, ili barua ile itakapokwenda mahali popote iwe na haki katika yale yaliyoandikwa ndani, haki ya kutendewa. Kama ni barua ya kuomba kazi, wewe unayeandika ukiwa unaomba kazi unaiwekea signature yako alafu napeleka. Na utakapokwenda mahali popote kuomba kazi ama mahali ulikuwa unaenda kuomba kazi, utatambulika ni wewe, maana jina lako limeandikwa pale na signature yako ama saini yako iko mahali pale. Saini inaleta utambulisho wa mtu katika lile jambo. Sasa Kristo Yesu, gharama ambaye aliilipa ilikuwa ni signature yake.
Akiwa anaiweka katika kutuondoa sisi mahali ambapo tulikuwa tumekaa, ambapo hatukuwa tumestahili kukaa huko, lakini tulijistahilisha sisi wenyewe baada ya uasi ambao Adamu alifanya. Kwa hiyo Kristo Yesu amekuja kutuandika huru, kwamba kwa barua aliyoiandika kupitia kile alichokifanya, kwa gharama aliyoilipa hapa duniani, baada ya kuacha enzi yake na mamlaka, akaja akashuka, na sio kushuka tu, akaja kukaa na sisi hapa, lakini yako ambayo aliyoyatenda, na katika hayo aliyoyatenda ndiyo yakatupatia sisi sasa kuandikiwa kuwa huru, tukapewa uhuru wetu, kwamba tumeondolewa sasa katika ile kifungo ambacho tulikuwa nacho, na sasa tumefunguliwa tukawa huru. Kwa hiyo uhuru wetu ambayo tuliopewa ni uhuru ambao sasa unatutengenezea sisi mazingira ya kuweza kuwa karibu na Mungu wetu, mazingira ambayo tunaweza sasa tukafurahi na Mungu wetu, kwa maana lile kusudi lake la kumuumba mwanadamu ili Mungu ajifurahishe kwa uumbaji wake na mwanadamu naye aweze kujifurahisha kwa muumba wake ama pamoja na muumba wake, likaja likatimia. Likatimia kwa sababu ule uhuru ambaye tuliupata, kwa maana kwamba wakati tulipokuwa kifungoni tulikuwa tuko kwenye kizuizi, tulikuwa kizuizini, mahali ambapo tulikuwa tumefungiwa, ambapo hatukuwa tuna uwezo wa kuweza kusogea karibu na Mungu. Hatukuwa na jinsi ambavyo tulikuwa tunaweza tukafurahi na Mungu. Hata kama mtu unataka kunyoosha mkono wako mfikie Mungu, ni ngumu, na ilikuwa ni vigumu sisi kuweza kufikiwa pale. Lakini Yesu Kristo alipokuja, akaja akatupa sisi uhuru wetu, uhuru ambapo kama nilikuwa nazunguka tu kwenye eneo la fence nililokuwa nimefungiwa na siwezi kwenda zaidi, nikitaka kutoka na kutana na fence na nirudisha ndani, nikitaka kutoka na kutana na fence, yaani natafuta mlango na ukosa, lakini Kristo Yesu akafanyika kuwa mlango. Na ndio maana anasema pia katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 6, sura ile ya 14 mstari ule wa 6, ya kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima, kwamba yeye ndiyo njia, yeye ndiyo kweli, yeye ndiyo uzima wetu. Kwa maana kile ambacho tulikuwa hatuwezi kukifikia, hatuwezi kukisogelea, kimekuwa sasa karibu yetu, kwa sababu Kristo Yesu amekuja kutuletea. Na mahali kwingine akasema tena kwamba yeye ndiyo mlango, kwamba yeye ndiyo mlango wetu, kwamba ni mlango wetu kwa sababu ule uhuru ambaye tulioupata, ambaye alipotuandikia akasema sasa naweka saini yangu hapa, Helen uko huru, mwanadamu uko huru. Kwa hiyo ile sasa ilifungua mlango, ikatengeneza mlango katika ile kizuio ambayo tulikuwa tumezuiliwa nacho, ambapo tulikuwa hatuwezi kutoka. Tunazunguka hapo ndani, tunazunguka hapo ndani, lakini kutoka hatuwezi kutoka. Na hata kama utakuwa unazunguka mara 1000 kwa siku katika eneo hilo la kizuizi chako, bado hauko uhuru, kwa sababu uhuru unakupa nafasi ya kuenda mahali unakotaka na kwa umbali unaotaka wewe. Lakini sasa wakati huo tulikuwa tumefungiwa, hatuwezi kutoka. Nikifananisha hali hii na hali hii ambayo ilitokea mwaka jana, ambayo na sasa hivi pia naona kuna nchi zingine ambazo wamekaa katika lockdown. Mwaka jana kumetokea mlipuko, mwaka 2020 kumetokea mlipuko wa corona, ambaye corona hiyo ikasababisha baadhi ya nchi fulani fulani wakafungia watu wao wasitoke nje. Sasa mtu unawekwa lockdown, uko ndani ya nyumba yako, una uhuru wa zile kuta zako nne za nyumba yako tu na uwanja wako. Kama umezungusha fence, una uhuru katika garden yako, katika nje yako. Na katika uhuru huo una uwezo wa kutoka nje ya nyumba yako, ukatoka hapo nje ukakaa barazani ukazunguka, lakini huna uwezo wa kutoka nje ya geti yako kwenda nje. Na kama uko kwenye nyumba ambaye labda ni chumba na mlango, ina maana kwamba una uhuru wa kuwa katika maeneo hayo na una uhuru kwenye chumba chako na una uhuru wa kutoka nje, kwa sababu unapotoka nje ya mlango wako sasa unaingia kwenye public area, kwenye eneo la wazi ambalo ni la public, na unakuwa wewe hauna uhuru na hapo mahali, kwa sababu sheria iliyowekwa ama kidhibiti kilichowekwa dhidi yako wakati huo kimewekwa na kimekutengenezea wewe mazingira ya ufungwa na ukawa jela katika eneo ambalo ulilotengenezewa kuzuia. Sasa katika eneo hilo tumekaa kwenye nyumba. Nakumbuka mimi katika lockdown nilikuwa nimekaa, Lockdown ilinikuta nikiwa South Africa, wakati wanafungia watu, mimi niko kule. Kwa maana ile tarehe ya kuja ikawa siwezi kwa sababu ndege zimefungwa na watu hawatoki nje. Nilijikuta unahama tu kwenye kiti kimoja, unahamia kiti chengine, unatoka chumbani unaenda jikoni, lakini huwezi kutoka nje. Ulikuwa hauruhusiwi kutoka nje ya mlango. Nilikaa miezi minne, no mitatu, miwili na nusu bila kutoka nje ya nyumba kabisa. Alafu ndo tukaja tukalegezewa masharti kwamba unaweza ukatoka kwenye compound yako ukazunguka. Kwa hiyo tukawa tunaweza kutoka na kuona kule nje kukoje. Nje ili uweze kuona ilikuwa uchungulie dirishani tu ndio uweze kuona nje. Na hata ukichungulia nje huoni kitu. Sasa hiyo ndio hali ambayo tulikuwa nayo, kwamba tulikuwa kwenye kizuizi ambacho tunazunguka katika eneo hilo hilo, lakini hatukuwa na uwezo wa kumfikia Mungu. Lakini Yesu amekuja akatenda kitendo cha ungwana, akatuandikia sisi uhuru wetu. Na katika uhuru wetu sasa tuna uwezo wa kumsogelea Mungu katika maombi. Tuna uwezo wa kumsogelea Mungu na kumshika na kucheza naye na kukaa naye katika sifa na kuabudu, kwa maana sasa tuna uwezo wa kuwa karibu naye katika tendo lile la kiungwana ambalo Yesu Kristo amelitenda, akatuletea wokovu, ambapo wokovu ndio ule mlango ambaye sasa tunaweza tukamfikia Mungu. Na wewe ambaye hujaokoka, ningekupa shauri leo hii baada ya kulisikia neno hili ukampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.